Mmoja kati ya wenyeviti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kanda ya kaskazini, GODBLESS LEMA, yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia zaidi masuala ya kule Arusha na kuhusiana na Paul Makonda. Hivi karibuni pia amekuwa akiendelea kumpiga ipasavyo na kuweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akifanya kwa hivi sasa. Sasa ikumbukwe hivi karibuni pia GODBLESS LEMA alikuwa amemzungumzia Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa kule Arusha kuhusiana na moja ya taarifa kutokea kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana Makonda alihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye shambulio la Lissu Septemba mwaka 2017. Sasa hii ikawa imeweza kuona kuna idadi ya walio wengi wakawa wameweza kumtupia maneno makali sana Makonda. Sasa hii leo pia GODBLESS LEMA amerudi na kuandika maneno kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinatokea katika ofisi za umma. Sasa yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema kuna kikao chochote, anasema hakuna kikao chochote kinaweza kufanyika kwenye jengo lolote katika mkoa wa Arusha mimi nisipate taarifa. Ukiona sisemi ni mkakati wangu tu. Kwa mfano hata mtu akiwahi kula nyama kabla ya wageni nitajua, nikitukanwa kwa dhihaka katikati ya vikao nitajua, na hata ukidaiwa aidha na Japani au wapishi au wachoma nyama nitajua. Kauli ya mambo ya uchaguzi tunahitaji kuaminiana na kuyafanya siri inapaswa kuzingatia kama uhalifu dhidi ya demokrasia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza GODBLESS LEMA kuhusiana na namna ambavyo vitu vimekuwa vikiendelea kule Arusha na kuambatanisha picha ya Paul Makonda. Sasa kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu anasema ni jambo la hatari sana siri za vikao vya ndani kutoka na kuwafikia watu walio nje ya kikao, unless kama kuwa mkakati mahususi wa kutoa taarifa za kupotosha. Kinyume na hapo ni hatari sana, bila kujali kuwa hatari hiyo ina faida na hasara kwa nani au kikundi kipi. Lakini mwingine anasema kwamba vikao vifanyike nje ya Arusha. Mwingine anasema nimefanya maovu mengi, sistahili kusamehewa, Mungu wangu nisamehe, muda na saa ukifika tutatenda mema na kuomba rehema, bado tuna kiburi na madaraka. Mwingine anasema bado una fuata fuata huyo jamaa kila wakati, mheshimiwa, yeye katulia tuli, wewe kila siku unamrushia madongo na maneno. Wenzako hata hana shida na wewe wala hakujibu, lakini kila siku ni madongo kwa Makonda tu. Nampongeza sana kwa ukimya wake. Mwingine anasema kwamba huyu ni muongo, anapiga biti tu, ndio maana siku ya maandamano aliposti kuwa Mbowe yuko Arusha kajificha, soon tunasikia Mbowe kakamatwa. Mwingine anasema kwamba hata sijaelewa haya maneno ya Makonda au ni ya kwako Lema. Mwingine anasema mnamkumbuka Robert Katambi, zingatieni maneno yake alivyokuwa anazungumza. Mwingine anasema kamanda, umemaliza kwenye masikio na asisikie kitu, roho analia kabisa huko kanisani. Mwingine anasema huyu ma 00 tu hanaga neno la maana hata siku moja, damu zinamlilia tu hapo alipo. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa GODBLESS LEMA, kura utapigiwa na kuzilinda mpaka utakapo apishwa, wewe ndio mbunge wa jiji la Arusha. Mwingine anasema kafanyaje tena huyo mwamba, mbona amekuwa sasa hivi ni trended. Mwingine anasema kwamba huyo aliyemweka hiyo picha si ndio juzi alisema baba yangu Freeman Mbowe yupo Arusha, eti anamkaribisha ofisini, alafu baba akaibuka Magomeni, alafu si ndio aliyemdanganya kuhusu kile kikoa cha Chadema Arusha. Nimesema amemzungumzia mkoa wa Arusha, kikatiba anayo hiyo nguvu ya kujua kila kinachoendelea kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Mwingine anasema unatoa mlio umeshikwa sehemu gani? Mwingine anasema tulizana, saka kura, jipange, hizi kelele za Twitter hazikusaidii chochote. Makonda hagombei Arusha hata siku moja na hana mpango huo, mwambie na anayekung'oa muweze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo imeonekana kila mmoja amezidi kuweza kumpa maneno makali sana GODBLESS LEMA kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.